Wow, ndio za siku.
Nzuri, mambo.
Fresh. Mbona nyuma nyuma sijakuelewa?
Hiyo nyuma nyuma ni surprise kwa ajili yako.
Wow, niko tayari kuipata hiyo surprise.
Niambie basi.
Salama za kwako?
Nzuri.
Za uzima.
Njema tu, tunamshukuru Mungu.
Ndio, nakusikiliza.
La.
Poa za siku.
Njema.
Hujabadilika hivi.
Kwa nini?
Uko vile vile kama mtoto mdogo.
Maisha mazuri.
Okay, niambie.
Samahani sana.
Ndio.
Kama atakuwa nimeikera nafsi yako.
Kwa lipi?
Unajua sana. Neno ni upendo imeshaonyeshwa sana na ukashindwa kuuthamini.
Mbona sikuelewi?
Lazima ukielewe.
Una maana gani?
Sana mjumbe huwa hauawi.
Sijajua unamaanisha nini? Kwa niaba ya nani? Na wala kwa niaba ya nani? Sijakuelewa kabisa.
Kwa niaba ya moyo wangu.
Zakia, binti mzuri, mkarimu, ninakiri kweli kuwa unanipenda. Nadhani wewe unajua kwamba mimi nina mke. Tayari unajua kwamba mimi nina mke. Kwa hilo siko tayari. Siko tayari kabisa.
Lakini mimi nakupenda.
No, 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 no. Siko tayari. Siwezi nikasubutu kuzungumza mtu.
Dadangu, pole, nakupenda sana. Nielewe basi. Nielewe sana.
Johnson. Johnson, we. Mbona muendelee kuongea? Mbona mnikatisha maongezi yenu?
Mke wangu nilisoma naye mke wangu.
Mimi hayanihusu. Mambo ya kusoma naye hayanihusu. Ulisema unaenda wapi? Na kuuliza ulisema unaenda wapi?
Zakia, nilikwambia kabisa sitaki mazoea, nina ndoa.
Hakuna cha mazoea dada. Naomba chonde chonde. Mume wa mtu ni nini? Ni sumu. Kwa hiyo sumu, yani ukimkuta mume wa mtu na mtu mwingine kifo. Jacob, uliniambia unaenda wapi? Na hapa ndio ulipokuwa unatakiwa kwenda. Eh?
Lakini mke wangu, hapo ubuyu watu wanatuangalia.
Huo ubuyu umeuleta wewe ambao unataka nikuwamwagie kwa watu ili wakuone. Naomba utoke mbele ya macho yangu. Sitaki kukuona sasa hivi. Toka!
Nifurushe.
Hivi mimi nikupe nini ili ujue penzi langu ni tamu kuzidi la wengine? Eh? Lakini Jacob, kila siku nakwambia achana na huyo mwanamke, hutaki kunisikia, eh? Unataka nimuue?
Mke wangu.
Unataka nimuue?
Hapana mke wangu, naomba usifikirie hivyo. Mke wangu, naomba mimi mke wangu nakupenda. Ndio maana mpaka leo upo kwenye ndoa.
Hebu nipishe, naomba ishia hapo hapo. Sasa mimi cha kusema na cha kukwambia sasa hivi kwa muda huu niliopo hapa, ili jambo nalipeleka kwa mama.
Mke wangu.
Bora tuachane kuliko kuniletea tu hasira ambazo hazina hata, yani hazinisaidii kitu chochote, zinaniongezea tu ugonjwa na matatizo, kuwa na presha ya moyo.
Lakini mke wangu,
Mke wako nani?
naomba unisikilize.
Nadhani umeshanielewa. Yaani hapo nilipokuambia umeshanielewa. Sitaki kurudia.
Hey, malaba.
Muulize huyo mmeo kakosa nini kwako hadi kakupata mimi.
Oho, eti kamuulize mmeo.
Ungekuwa unamridhisha asingekuacha akanipata.
Sasa nikwambie kitu. Hayo maneno yako hayanitishi mimi roho yangu. Umenielewa? Sasa 1, 2, 3, marufuku kumfuatilia Jacobo. Umenielewa? Wewe dada wewe ambaye unahangaika kila siku kujichubua ili kila yaani hiyo akuone sijui nini, iwe mpumbavu nini?
Umemaliza? Umemaliza?
Sijamaliza.
Sio kwambie unaongea kwa step. Na kitu kingine, huyo Jacob wako huyo upo. Mimi kuanzia shule niko naye. Yaani wewe ni part 2. Upo. Mimi ndo niliyeanza.
Eti kuanzia shule.
Kwa hiyo nikwambie kwa taarifa yako,
Eti kuanzia shule.
yeye ni wangu.
Eti kuanzia shule niko naye.
Upo.
Nani alikuwa hapo shahidi? Shahidi alikuwa nani?
Shahidi alikuwa ni yeye na mimi.
Na sasa mimi sitaki maelezo mengine, umenielewa? Iwe mwanzo na mwisho. Nisije nikakutoa hayo macho, umesikia?
Cut, cut. Kuna ndoo ya maji hapa, nataka mcheze na ndoo ya maji. Action.
Iwe mwanzo na mwisho, tena ukirudia tena huo mdomo nitaufunga.
Sikiza nikwambie wewe, uweze ukafunga.
Umenielewa? Naona.